Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wabihi nasta'in ala umuri ddini wad-dunya salatan wa tasliman yaliqamin bimaqami amiri al-anbiya wa imami al-mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bisunnatihi biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Na ndugu zangu watazamaji wa vipindi vyetu mara kwa mara kupitia chaneli yetu ya Harakati, ndugu yenu tena mtumishi wa Mungu Imam Yahya, chukua hizi dakika 2 katika kuelimika kwa yale ambayo nitakayo kufikishia ndugu yangu, tahadhari na kuelekea kwenye mwisho wa mwaka huu 2024, tukiwa kwenye mwezi wa mwisho unaoitiwa mwezi wa 12 au mwezi wa Disemba. Ni mwezi ambao ndugu yangu wengi katika Waislamu tunajikutana tumo nje ya Uislamu wetu, kwa sababu ni mwezi ambao hupatikanika kumshirikisha na kufru. Pale ambapo ukisoma Qur'ani utakutana kwamba anazungumza Allah subhanahu wa ta'ala akisema, qul huwa Allahu ahad samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lakini utampata Muislamu kama Muislamu mwenyewe akisherehekea sikukuu ya Christmas. Tuwe makini na tuhifadhi imani zetu ndugu zangu, siyo sherehe zetu hizo, bali ni sherehe za kumkufuru na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, jiepushe na mambo hayo ili Uislamu wako ubaki kuwa imara, kwa sababu Uislamu huu ndugu yangu ndiyo rasilimali yetu. Uhifadhi Uislamu wako ili upate kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tutaulizwa kama jinsi alivyosema Rasul sallama, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kile ambacho alichopewa aweze kukichunga. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume wetu Muhammad sallama kushikana na wale ambao wanaofuata nyayo na vitendo vya makafiri, anatupa tahadhari Rasul sallama kwamba tujiepushe nao. Kuwa nasi mara kwa mara katika nasaha zetu kupitia chaneli yetu hii ya Harakati, utaelimika mengi na utafaidika. Lengo na makusudio yetu ni watu tutizame sehemu gani ya kuweza kumpatiliza Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mtumishi wa Mungu Imam Yahya, kuwa naye mara kwa mara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.